Wewe ndio mbona mtu wa ovyo sana kichangu? Eh? Wewe unaongea nini sasa hapa nje? Unaamwaga kwa nani ya maneno? Wewe unajua msala wangu kila kitu. Alafu unaongea miausho kuwaua. Ni nini sasa? Unataka mimi niishi?
Jamani, kwani ni uongo? Kwani hujaua? Si umeua kweli? Hii ni siri kwani? Sio siri tena.
Wewe nitakupa msalala hiki changu, nitakupa jani la mtiki. Wewe boya nini? Hi. Halo. Oya mzimu. Usi marehemu. Mzimu.
Bwana Tasha, kwa hali ilivyofikia kwa sasa, nahitaji sana msaada wako. Maana umekuwa ukinishauri mara kadha wa kadha na ushauri wako umekuwa wa manufaa. Unanitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Unanitoa kwenye matatizo, unaleta kwenye safe side. Ila kwa sasa hivi bro, ninavyokuambia, nimekwama. Nipo kwenye danger zone.
Kivipi yani?
Ni kuhusiana na matatizo yasababisha Belina. Yaani bro, kusema ukweli, sasa hivi nyumbani kwangu hakuna amani. Mke wangu Zuu haniamini. Baba yangu mzazi amenikataa. Yaani hapo at least bibi Zuu kidogo yupo upande wangu. Ila kusema ukweli bro, nafsi yangu haina amani. Yaani sijui hata nifanyaje Tasha. Naomba unisaidie kwenye hili.
Sasa Kai, hao wote ambao wamekukataa uone si kwamba hawako sahihi? Wapo sahihi hao. Hiki kitu ambacho umekifanya wewe ni sawasawa na kuchimba kisima alafu unaenda kupima kina kwamba iko kisima kina urefu kiasi gani, hatimaye umezama. Sasa unategemea mimi nikushauri nini? Hili ni kaburi ambalo umelichimba na mwisho wa siku itabidi uzikwe wewe mwenyewe.
Sasa bro, sasa inakuwaje na wewe tena unanilaumu? Hamna muda wa kulaumiana kaka. Mimi nataka unipe ushauri, najinusuru vipi kwenye hili tatizo? Tasha please, nakuomba unisaidie kwenye hili.
Kai, mimi sina msaada wote wa kukusaidia. Tafuta namna gani unaweza kutatua hilo tatizo, lakini ukitaka ushauri kutoka kwangu hakuna. Yaani hili tatizo wewe mwenyewe ndio umelitengeneza. Basi angalia namna gani unaweza kulitatua. Iko hivi, ukitega mtego unapaswa ujue namna gani ya kutegua huo mtego. Kwa hili ni tatizo ambalo umetengeneza wewe mwenyewe, angalia namna gani utalitatua, lakini sio kupata msaada kutoka kwangu. Siku zote mimi nilikuwa nakushauri mambo ya msingi, sio mambo ya kipumbavu kama haya. Kwa hiyo brother, I'm sorry for that.
Tasha! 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 Hizi ni fikra zangu tu, wala zisinichanganye. Kiuhalisia nina imani Tasha angekuwepo asingeweza kunifanyia hivi. Nimemisi sana uwepo wako rafiki yangu, maana nina imani ungekuwepo wewe yote yasingetokea. Tasha, wewe ndo mtu pekee wa kunipa ushauri wenye manufaa. Kwa nakuhitaji sana ndugu yangu. E Mwenyezi Mungu, naomba umponye rafiki yangu na arudi kwenye hali yake ya kawaida, maana bila yeye sitoboi.
Ndugu zangu, wala msiniogope. Mimi sio mzimu wala ni mimi mzima. Ni kweli Kibendo alinipiga jiwe, nienda hospitali, kama mnavyoona na majeraha kidogo, ila nashukuru Mwenyezi Mungu.
Na lengo kuja hapa na mambo haya mawili. Najua ndugu yangu Kibendo nimekukosea katika harakati zetu. Ulipokuja mtaani pale nimekujibu kauli sio. Ndio maana mpaka umefikia hatua hii. Na lengo kuja hapa ndugu yangu Kibendo na familia yote kwa ujumla, naomba msamehe.
Vipi mke wangu? Sahila anaendeleaje?
Haya kuhusu.
Sasa hainihusu kwa vipi mke wangu? Kwa sababu mimi ndo baba mzazi wa huyo mtoto. Kwa hiyo lazima nijue mwanangu anaendeleaje, yupo kwenye hali gani. Sasa nakuuliza mwanangu anaendeleaje, unanijibu vitu ambavyo havieleweki.
Kai, nimekwambia hakuhusu.
Zu. Okay, tuachane na yote. Hebu niambie. Vipi nguo nilizovaa zimenitoa au?
Kaulize malaya yako huko na sio mimi.
Na Kendi, najua nimekukosea sana. Najua sana tena sana nimekukosea. Ila mimi ndo baba halali wako kiume.
Hivi wewe mbona unajisikia unachokiongea wewe, eh? Baba halali kutokea wapi?
Kendi, hebu mwache kwanza mtu aongee. Wewe unajua nataka kuongea nini mpaka unadakia? Eh? Upo hivyo rafiki yangu.
Hivi wewe Kendi kitu gani? Ina maana umsikie anachokiongea pale? Hivi wewe baba Krishi mwenyewe mwenye ujauzito wake akitokea hapo Kai mpenzi wangu atajisikiaje? Si nitaachika mimi? Wewe mbona upendi kuchunga kinywa chako wewe? Kwa nini lakini unapenda kunifuatilia fuatilia? Tena unikome, sitaki kutajwa tajwa nakwambia. Wataje hawa puuzi wenzio na sio mimi.
Sawa Kendi, najua utaongea yote, lakini hakuna baba bora ambaye ataacha damu yake iteketee. Ndugu zangu, najua familia inanikataa kwa kuwa hali yangu mimi sina pesa. Lakini Kendi, ila mimi ndo baba halali ya mtoto. Tulifanya tendo bila yeye mwenyewe kulizia.
Wewe koma wewe. Ulifanya tendo na nani? Eh? Ulifanya tendo na nani wewe? Hivi wewe unajisikia unachokiongea kweli? Wewe mbona unapenda kunifuatilia fuatilia sana wewe? Sikia nikwambie, kama huyu alikupiga na jiwe, ngoja mimi nikutifue tifue nikuue kabisa. Nakwambia. Wacha nifanyie taifa nakwambia.
Tulia wewe Kende. Tulia basi kwanza, tulia kwanza, tulia.
Niache nakwambia, niache nakwambia, niache nimuone, niache. Ujue unaniumiza.
Tulia Kende, Tania, mpeleke ndani, mpeleke ndani Tania.
Nitulia kitu gani niache? Wewe unanizoea zoea sana wewe. Sitaki nakwambia. Mimba hii ya baba mwingine lakini umekaa unang'ang'ania kwa nini lakini? Kwa nini? Niache nakwambia, niende ndani kitu gani?
Nenda ndani.
Nakwambia hivi, yani wewe nisije nikakukamata. Na ukome kutaja taja jina langu. Ukome nakwambia mbwa.
Sorry mke wangu. Kama nimekukosea, naomba unisamehe, mimi ndo mkosefu. Ila naomba utambue kuwa nakupenda sana. Okay. Uwe na siku njema.
Kibendo, yule jamaa aliotoka hapa, kweli ujauzito ni wa kwake, hawezi akaongopa. Naamini kina ukweli ndani yake, kwa sababu huyu sio mwenda azimu, mtu mwenye akili timamu kabisa. Naamini kabisa huyu jamaa atakuwa ndo mwenye ujauzito huu wa Kendi. Huu ujauzito wa huyu Kendi utakuwa na huyu jamaa aliondoka.
Wewe unaongea nini Chisa? Eh? Huu ujauzito sio wa kwake, yule muongo. Nisikilize, yule mtoto jau, yule mtoto miayusho, yule mtoto kashakula bangi zake anakuja hapa kuongea miayusho. Oya Chisa, tuheshimiane.
Ah, Kibendo, kwa nini mnapenda kumwonea yule kijana? Kwa nini mnataka kumnyima damu yake? Eh? Kwa nini msikae mkaongea mkayamaliza tu, mkampa mzigo wake? Na yeye ana kila sababu ya kulea damu yake kuliko hivyo mnavyokuja mnamfukuza ama mnampiga na kwa sababu yote za msingi. Halafu usipende kumwamini dada yako. Naamini kabisa Kendi akili zake bado hazijakaa sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Zuri.
Abe.
Nikiangalia sura yako naona unazidi kupoteza nuru. Hivi kwa nini? Mimi sijazoea kukuona ukiwa hivyo. Napenda uchangamke. Hebu acha kujitia unyonge.
Baba, nawezaje kuwa na nuru katika uso wangu au kuwa na hiyo furaha ingali moyo wangu hauna amani? Katika nyumba yangu kumeibuka shetani asiyejulikana. Amani imetoweka kabisa. Nikikutoa wewe baba, ambao unaonekana upo upande wangu na kunijali, watu wengine humo ndani naona wote wamenitenga. Mume wangu Kai ananisaliti, hatamani kuwa mkweli kwangu. Bibi naye pia ananisaliti vile vile, anashirikiana na mume wangu kunificha mambo. Kiufupi tu baba, kwa kipindi hiki, kusema ukweli, simwamini mume wangu. Inafika hatua hadi naogopa kumwacha na mtoto ashinde naye. Nikikosa wewe basi nampa bibi.
Hivi kama hivi mnavyosema kwa Kai kambaka yule ili aweze kuwa tajiri, mimi naamini kabisa sio kweli, sababu Kai alikuwa tajiri toka hapo awali. Haje kumbaka leo au hiyo mizimu ije kumwambia leo ambake Kendi? Hivi kuna kweli kweli ndani yake hapo eh? Tena alivyoachana na Kendi alimpa kila kitu, alimpa nyumba eh? Dada yako akauza, katumia pesa kiupumbavu, amerudi katika hali ya umaskini. Hivi kweli naingia akilini leo Kai aje kumbaka Kendi ili apate utajiri? Kweli naingia akilini? Hebu fikiria kwa mara mbili kwanza. Hiki achongeleka si sahihi. Hiyo mimba ya yule jamaa, natakiwa mukae muongee, kwa mumkabidhi jamaa ujauzito wake, amumtendee yake kabisa.
Mwanangu Zuri, labda tu nikwambie, siku zote nyumba hujengwa na mwanamke shupavu. Wewe ni chaguo la moyo wangu, na wewe nina imani ndio shupavu, na wewe ndio mama mwenye nyumba hii, hakuna mwingine. Hayo yote yasahau. Kama kuna makosa yote aliyokutendea basi msamehe, lakini ujasiri wako ndio itakayoifanya nyumba hii isimame kwa imara.
Baba, kuna kitu natamani nikwambie,
Kitu gani utakuniambia? Sema tu, niambie.
japo moyo wangu unasita, ila sina budi kukwambia.
Huu ni ukweli wa moyo wangu. Kwa kipindi hiki namchukia mume wangu.
Kei na wifi yangu. Sasa mbona unalia? Eh?
Yaani Sania, mimi nachoshwa na hizi tabia za Kendi.
Lakini Keina, hivi bado tu hujamzoea Kendi? Eh? Mbona mimi mwenzako nishamzoea? Alafu kingine, Kendi nyie mnaweza mkamuona yupo sawa, lakini Kendi bado hajakaa sawa. Kwa hiyo kila anachokifanya au anachokisema sio kwa akili zake. Kwa hiyo wifi yangu nakuomba usilie, sawa? We mvumilie tu, ipo siku tu Kendi atakaa sawa. Sawa?
Hata kama Sania, lakini kwa nini avumishe habari kama hizi? Ona sasa anavyoniambia kwamba mimi nimefumaniwa. Hivi je, mume wangu akiamini hizo kauli anazozisema itakuwaje? Na anasema Kibendu kaua. Je, hizi taarifa kazipata wapi? Na hata kama angekuwa ameua, kwa nini amtangazie ndugu yake? Eh? Mbona hivi Kendi anakuwa na tabia mbaya kiasi hichi? Yaani haogopi hata kidogo. Alafu Sania anasema kwamba sijamzoea. Inanitia ngumu sana.
Ina wifi yangu. Kwanza pole sana. Najua hiki kitu kinauma sana. Lakini pia naomba unisamee mimi. Kwa sababu hizi taarifa Kendi mimi ndo nilomwambia. Na sikumwambia kwa ubaya. Nilimwambia ili nijue kuwa tunamsaidiaje kaka yetu. Na wala mimi sikujua kama Kendi atalichukulia kiukubwa kiasi hichi, kiasi cha kwamba kuja kukuambia wewe maneno machafu. Naomba unisamee kwa hilo. Nakuomba tu umzoee Kendi. Sawa.
Giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza, yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini. Aya yamenizidia, aya.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.